Nguvu hapo sijui nguvu ni ya corona, nguvu ni ya kusajili, nguvu ni ya kuuza, sijui. Lichukue ndo uchambue chambue ndani uone kama hiyo nguvu ndo ya nini. Lakini hapa nyuma huyu ni Pep Guardiola ambaye ni kocha mkuu wa Manchester City, mabingwa ligi kuu ya kandanda ya England kwa sasa, kabla ya mabingwa tarajiwa Liverpool wakabidhiwe taji, manake corona inataka kutikisa. Huyu na Messi aliwahi kumnunua Messi akiwa Barcelona, wametoa euro milioni 1 kwa faida ya kusaidia watu kule Hispania, manake Hispania ndilo taifa la pili katika ulimwengu huu ambalo limeathirika kwa kiasi kikubwa baada ya Italia kutokana na hili janga la homa ya corona. Itakuwa starehe sasa. Niwalete ndani wageni wangu wafanikishe siku ya leo, hata sio wageni, ni viumbe vifanikishi, watemaji madini. John Vaseline, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Umehema?
Nimehema, nimekimbia kidogo, nilishikika mahali kidogo, nimewacha watu kule, lakini nashukuru nimefika.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Kwa faida mikiki.
Kwa faida ya mkiki.
Shuka Ray, Duncan Kuria, karibu sana.
Yes. Asante, nashukuru.
Ndo hali.
Ndio hali tumetoka quarantine, wametusaidia kidogo tulete tufahamishe Wakenya.
Ya, alafu akanambia nisilete wageni wengi, ndo angalau ile social distance ikuwe kidogo inaeleweka.
Oh, social distance. Ndio.
Ndio hapo sasa.
Manake sikujui hunijui.
Kweli.
Nimeshika chuma pale kwa gari, sijui nani alikuwa ameshika awali, lakini sio ile ya doshi.
Uzuri tumeona sanitizer iko.
Sasa ni Jens unisaidie, lakini hiyo sanitation nimeipa jina sanitation. Ngoja nichukue niwaekee hawa ndugu zangu ndio tukue tuko vizuri, sio dhambi.
Si dhambi.
Alafu inishinde kufungua. Ngoja nikutilie kiasi chake.
Asante, nashukuru ndugu yangu. So naipaka uso ama ni mkono tu?
Usinifanye kama niliona dada mwingine kutoka maeneo ya Kakamega aliamua kwamba hii sasa akishapaka anaweka hadi kwa makwapa hivi sasa ingie maeneo yake.
Iramba. Oh, hati yafanya hivi? Hivi.
Unaona katikati hapa maeneo yake inakuwa starehe.
Maeneo yake.
Kwa kidole kubwa.
Ndio sasa corona itatuheshimu
Alafu hapa pia. Oh, na huko pia.
hivi.
Hivi hivi. Kwani takanda? Kuna shida.
Hii corona itaja tuheshimu hii.
Wasemaje? Jina laitwaje? Unaitwaje?
Sanitation
Hii nimeipa jina sanitation.
Sanitation. Sasa acha nikufunze Kiswahili sasa kimombo.
Naomba.
Hiki kidude chaitwa kitakasa. Vikiwa vingi vyaitwa vitakasa.
Kwa hiyo kwa ufupi kinatakasa.
Kinatakasa, ni kaa cha kuosha. So ndio Kiswahili sanifu.
kinasafisha.
Sasa ngoja nikupeleke katika maeneo ya kuabudu kule kutakasa.
Kutakasa mtu ameoshwa na damu.
Umetakaswa.
Ni kama mimi Mkristo nimetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Kufa kwake kunitakasa. So hichi kidude sasa Kiswahili sanifu kinatakasa, sanitizer kwa Kizungu, kitakasa kwa Kiswahili.
Mungu ni mkuu. Kinatakasa hiki. Kitakasa hiki.
Alafu virusi nazo kwa Kiswahili sanifu ni inaitwa kimelea ama vimelea.
Kimelea ama vimelea viko vingi.
Kimelea. Vimelea viko vingi. So hapo tayari nimepeleka watu skuli kidogo.
Hata mimi mmenipeleka darasani.
Ipo siku kila mtu hufunzwa.
Kila mtu ana chake.
So nikitakasa na vimelea. Hivyo sasa ndo lugha wanavyosema.
Kitakasa na kimelea.
Yeah.
Kitakasa ni sanitizer, sanitation.
Sanitizer. Kimelea.
Alafu kimelea ni kirusi.
Kimelea kirusi.
Corona itaja tufundisha mengi.
Taregesha skuli.
Aki walai.